Hiyo itakuwa ni mechi yetu ya kwenda kuvunja mwiko ya kuishia robo finali kuitafuta nusu finali. Na kwa timu hii tuliyokuwa nayo nusu finali naiona pa kufikia tu, ni Mungu tu atushikie.
Hata fainali.
Sasa unajua tukizungumzia goli saba watu hawaelewi. Ofisa lete mayai saba hapo. Utafune kama utamaliza.
Mimi tena jamani, au tunagawa hapa? Tunagawa hapa au tena?
Lete mayai saba. Nataka mtu mmoja atakapopaliwa ndo ajue kama Simba leo tumefanya kazi kubwa. Na nitakupa wewe. Naomba mayai saba. Usiyafunge.
Anasema eti anaomba na maji.
Nini? Sisi wachezaji wetu wamecheza bila maji. Lete mayai saba. Muone kwamba watu wamefanya kazi kubwa hii leo. Mayai saba.
Semaji mayai hayo.
Ndio yakuza. Bwana anajiko papa. Pole. Nani nimpe mayai saba ale?
Katisha sana.
Ule peke yako. Basi wacha tugawane gawane. Kama lako hili moja. Sasa tusigombanie. La pili hilo. Ndio muone kazi iliyokuwa ngumu.
Semaji anasambaza upendo.
Mayai saba goli saba.
Mkono
Taratibu. Hayo ni mayai tu.
semaji.
Sasa kama nyinyi mnagombania mayai, wanaogombania magoli itakuwaje huko? Shikeni. Kwa hiyo
Hii inatafsiri nini semaji?
uone kila alokula atalipa. Kwa hiyo uone ni kwa namna gani kazi kubwa imefanyika. Umeona mayai saba yalivyokuwa mengi eh? Basi na magoli saba ndio mengi hivyo hivyo. Alafu ni magoli saba ya Champions League.
Walikuwa wanasema kwamba
Kwanza ni furahi na niliandika wazi ya kwamba tunapenda namna ambavyo wanatukosoa, wanavyotubeza, wanavyotukosoa sisi ndio inatuvutia zaidi tuweze kujikosoa wapi tumekosea na twende mbele zaidi. Lakini unaona kabisa utazamaji wa mpira wa watu una shida kidogo, hasa kwenye masuala ya kiufundi. Tulikuwa tunashinda goli moja Simba Sports Club, lakini haimaanishi kwamba tulikuwa na timu dhaifu. Game plan ilikuwa inakataa kutokana pengine na ubora wa mpinzani. Lakini kusema ya kwamba Simba mbovu, Robertinho hakuna anachokifanya, anashangilia tu. Na walisema Robertinho akifunga goli tatu watamkuta Kibaha kwa kushangilia. Leo kampiga mtu goli saba alafu ana swing tu namna hii.
kwa kawaida kwa
Kwa hiyo sijamaliza maelezo. Nilikuwa nacheka kwanza. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba sisi wenyewe Simba tulikuwa tunafahamu wapi timu yetu ilipo in terms of quality. Kwa hiyo tulikuwa tunajua ni swala la muda tu kuja kuonesha klasi yetu. Tulicheza vizuri dhidi ya Vipers lakini tukapata goli moja. Tukacheza vizuri dhidi ya Vipers tena tukapata goli moja. Tulicheza vizuri dhidi ya hawa Horoya wakatufunga goli moja. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaona kwamba timu yetu ina hatua fulani inapiga, na hii leo ile hatua ambayo imepiga tumeiona hii leo, mtu amekula sabauna. Ni kuishi vizuri na wachezaji, lakini ni timu. Timu ni kuwa na uniform. Kwa hiyo mwalimu anaangalia wachezaji wake wanavyoshangilia na yeye anashangilia kwa namna ambavyo wachezaji wake wanashangilia.
semaji kuna mtu Semaji wanasema eti umeloa hapo.
Sijatengeneza maneno.
Sawa, tupe kichwa cha.